Upige
Na pale pale walipokata unazidi ukawa panapouma kwenye mkubwa.
Lakini kosa kukata kata hiyo. Halo,
Ulipokata pale
nzuri.
ile ilikuwa lazima kata,
Ushafika Magomeni, nitakutumia message. Mhm.
ulikata pale ndio panaanza kuuma.
yaani tungepata dawa dokta ya kueyusha hilo jambo,
Mm.
tusaidie na mara moja tu.
Halo.
Hello.
Mm.
Unaweza kuniandikia hizo pesa kama ni laki, sijui kujua.
Na ungewahi huyu mtu yuko pale DHL ile ya kutumia haraka mzigo wako. Sasa na mimi nina kazi mkononi hapa, nipe kama dakika 20 hivi. Halo,
Hello.
nipe kama dakika 20.
Hello. 20, mi siwezi jua 20 ni nini. Uniandikie kwenye namba kwenye message yangu. Mi najua kwa Kiingereza, najua kwenye French, mi naongea French na Kiingereza.
Yeah. Ina maana hata dakika 20 hujui tuhitaji kwa Kiingereza.
Uniandikie
20 minutes.
Ah, sasa haiwezekani wewe Mswahili kwa sababu uko Ulaya huwezi kujua utaje dakika 20.
so, manamba uniandikie hizo namba kwenye kama hivyo niliandikia zile za kwanza 20 70 iko nguvu nijue 70 ni nini, 20 ni ngapi, laki sijui laki ni nini.
Basi subiri. Mtihani kweli kweli. Haya, nitakujulisha. Subiri kidogo.
Yaani mtu anaongea Kiswahili lakini laki.
Yuko nje ya nchi.
Yuko Australia.
Mbona anaongea Kiswahili kizuri tu?
Wakorofi hawa. Watu wakishakuwa Ulaya
Unaona kama mimi.
mpaka ongee lugha ya
Ongea sasa ndogo.
Ah, Mungu bwana na kitu.
Kwa kuna doo unamtumia zinaenda huko.
Ulaya. Nje tuna wagonjwa wengi kuliko ndani. Kipimo cha kwanza mlipima, mlipiga picha?
Kwa mistari miwili bwana.
Lakini ulikuwaje mstari wa kwanza? Ndio nukta muhimu ili tuoanishe na leo. Na kliniki yake ilikuwa uje Ijumaa. Sasa Ijumaa
Tulipotea nani kidogo, na mimi nilikuwa ndo nimchukue nikaa naumwa na mimi nyonga imenishika. Bwana kuomba hata kama una dawa ya nyonga. Inanisumbua kweli kweli. Yeah.
kitizame sasa wewe vizuri.
Hii ni damu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tatu.
Vipimo vingapi?
Iko
Hicho kipimo ni vingapi?
kimoja tu tuliwahi kupiga.
Ulipiga picha moja.
Sijui kama ni mbili.
Ndio siku ile ile tu ya kwanza tulipiga.
Hiyo hiyo tu tulipiga moja. Inaonekana haikukaa vizuri, haikushika vizuri, lakini ulisema ilikuwa hafifu kidogo.
Kwa unavyomtizama mgonjwa, kilichobadilika ni ung'avu tu wa sura au na kitu gani ambacho wewe ukikaa ukimtizama mgonjwa wako unaona kimebadilika? Ukikaa kwa utulivu kabisa ukamtizama mwenendo wake na changamoto zake.
Na huyu bwana ndo anaishi naye
Mwenendo wake kwa kweli ndio hivyo, kama hivi naona anakula na unao, lakini sasa bado kuna tatizo la maumivu na hilo la uvimbe
Na choo
nacho,
na choo.
kukojoa mara kwa mara, nikaita labda ni hizi dawa
Kukojoa mara kwa mara mimi haijanipa wasiwasi, nikasema labda kwa ajili ya figo zinasafishika haina madhara, lakini kinachompa shida sana choo na huu
Mm.
mwili
uvimbe.
au labda na sukari imeingia huko nini,
sukari nishawahi kupima nikapata sukari
Lakini kula anakula
kula na kula.
Mm.
vizuri tu.
Mm.
vizuri sana.
Mwanzo alikuwa hali
Yaani ule mwelekeo wake ukimtizama, wewe si ndio unaishi naye, si ndio unafuatilia mwenendo wake, mazingira yake ambayo unaweza ukanieleza nikakuelewa, yani au nikaelewa huyu mtu alikuwa hatua hii hii hii, kwa sababu huyu siku ya kwanza tulionana pale msikitini, siku ya pili tukamuona, tukaonana naye hapa, sawa.
Hapa
Leo ni siku ya tatu, kwa maana wiki ya tatu. Sasa yale mazingira ya siku ya kwanza, mazingira ya wiki ya pili, mazingira ya wiki ya tatu, ukikaa naye unaona nini? Halo,
Mazingira naona kama yana tofauti kidogo.
haya, ngoja nikutumie namba.
mwanzo siku ile ilififia sana.
Mwanzo nilikuwa nilififia sana, lakini sasa hivi na afya kusema kweli, na mimi najiona na afya. Hata kutembea sasa hivi sio kwamba kuchoka sana kama ile ya mwanzo, mimi ninavyojiona katika mwili wangu. Vile zilikuwa sana ni uvimbe na kushindwa kukaa.
Ni hasa ni uvimbe ambao unamsumbua zaidi.
Maana sasa hivi kukaa ndio hivyo kabisa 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 kabisa, kama nataka kukaa ndio hivyo, na maji kutoka, yani ni mwingi mwingi mno. Ndio kama sasa hivi nimevaa pampers zile matumizi ndani na kijoto, sitaki kuwa na joto, ndio maana navaa ile mikorogo ile
Mhm, nakusikia.
Afya yake inaonekana imeimarika tofauti na mwanzo.
Mm,
Yaani tukiacha hivi vitu vingi, afya inaimarika, kula anakula vizuri.
mm,
Sasa bado tatizo linalomsumbua ni hilo nakwambia la choo na uvimbe.
mm, mm,
Basi ndio na maumivu yanakuwa ni makali.
Ni bawasiri sijui.
Hiyo bawasiri tuseme ndio inayoleta shida sasa.
kunazidi kuwa mkubwa,
Lakini kwa sasa hivi kula ana tofauti na hata muonekano
mm, mm,
hata afya na
wa macho tu unaonekana tofauti.
mm,
Sasa hivyo hiyo bawasiri ndio limekuwa ndio tatizo.
Na kama isingekuwa na bawasiri
mm,
Pengine saa hizi tungekuwa tunaongea mengine.
tunaongea mengine, kwa sababu ingeweza kutembea vizuri na kula vizuri zaidi.
mm. Hello.
vitu vizuri naweza kula hata chai ningepata vizuri,
Naam, naam.
lakini unajua pale choo kidogo panaziba sasa hivi, ndio maana naona
Mm.
Inaziba pale.
kitu kilichokuwa kikubwa, yani kikubwa.
Basi ungenipa muda kidogo nimalizane na hawa watu nazungumza nao hapa ili tuwe huru, nijue na kushauri nini. Mm. Kama ni asilimia kwa mtazamo wako kutokana na alivyotoka nyumbani mpaka alipofika leo, tokea mnampokea kutoka nyumbani, ukitizama unaona una asilimia ngapi unaweza ukamuona mgonjwa wako sana anaenda vizuri?
Hapa naweza nikatoa asilimia kama 70.
70. Mhm.
Tofauti na alivyokuja na mpaka sasa hivi.
Mm. Mm. Mhm.
Sababu huyu mtu ujue alikuwa na maradhi mawili tofauti.
Mm.
Sasa hilo ambalo lilikuwa la kudhoofisha kinga zake nalo lilikuwa linamtafuna kwa ukubwa sana, na kula yake ilikuwa ya shida sana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi baada ya kuja hapa kula yake imekuwa ni kwa wingi, afya inaanza kuboreka.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hili tatizo la pili ambalo nalo ndo limeleta shida ya hiyo bawasiri, hilo ndo sasa lingekuwa halipo kabisa, nalo limeondoka, ningekuwa na mambo mengine zaidi ya hapo.
Mm. Mm.
Ningeweza nikasema hata asilimia 95, 90.
Okay.
Halo,
Kwema.
kwema, nivumilie kidogo.
Baada ya muda gani?
Kama nusu saa hivi nafikiri nitakuwa huru. Halo, halo, nivumilie kidogo.
Halo? Halo?
Naam,
Niko KMC Cafe.
ngojani kutumia message mtu ampigia kuelekeza.
Haya.
Mimi nime.